Imefahamika kuwa wachezaji wapya wote wa kigeni waliosajiliwa katika dirisha dogo la msimu huu wamepewa mikataba migumu ya miezi 6 yenye masharti mazito ya kuichezea timu hiyo. Nyota hao wa kigeni waliosajiliwa katika dirisha dogo ni kiungo mkabaji Babacar Sarr na washambuliaji Fredi Kouablan na Pa Omar Jobe ambao tayari wametambulishwa na timu hiyo. Mastaa hao wote tayari wapo nchini wakisubiria ratiba kuanza mazoezi ya timu hiyo chini ya kocha mkuu Benchikha aliyekabidhiwa jukumu la kukinoa kikosi hicho kinachojiandaa na Ligi ya Mabingwa Afrika na Ligi Kuu Bara. Mmoja wa mabosi kutoka ndani ya bodi ya wakurugenzi ya timu hiyo, wachezaji hao kila mmoja amepewa mkataba miezi 6 kumalizia msimu huu na sio miwili kama ilivyozoeleka. Bosi huyo alisema kuwa lengo la kuwapa mkataba hiyo ni kwa ajili ya kuona ubora kila mmoja katika ligi na michuano ya kimataifa, na kama kocha asiporidhishwa nao basi wataachana nao. Alisema kuwa amechukua maamuzi hayo kwa kuhofia kutumia gharama kubwa kuvunja mikataba wachezaji hao baada ya kutoridhishwa na viwango vya wachezaji hao. Aliongeza kuwa yapo makubaliano mazuri waliokubaliana nao ambayo hayawabani kuachana nao baada ya ukomo wa miezi 6 waliokubaliana nao kuachana nao. Na nukuu maneno yake, "Ngumu kumpata mchezaji wa kiwango bora ambaye yupo huru kusajiliwa katika dirisha dogo. Wachezaji wote bora na mikataba hadi mwishoni mwa msimu huu. Tulichokifanya ni kuwapa mikataba hiyo ya miezi 6 wachezaji wote wa kigeni ambao kama wakimshawishi kocha na benchi la ufundi basi tutawapa mikataba mirefu, lakini kwa sasa tumewapa mikataba hiyo mifupi yenye sharti la kama wakionyesha kiwango bora tutaongezea mingine ya kuendelea kubaki hapo Simba," alisema bosi huyo.